Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amekutana na Rais Samia Suluhu Hassan na kutathmini mambo waliokubaliana katika vikao vya maridhiano vinavyoendelea. Habari zaidi zinaeleza kuwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema amekutana na Rais Samia Suluhu Hassan jijini Arusha na kutathmini yale waliyokubaliana baada ya kutoka gerezani wanayaishi au wanaviziana. Kiongozi huyo mkuu wa Chadema amesema amekutana na Rais Samia Machi 4 ukiwa ni mwaka mmoja umepita tangu mwenyekiti huyo aachiwe huru gerezani. Mbowe na wenzake watatu waliachiwa huru Machi 4, 2022 baada ya kufutiwa mashtaka yote yanayowakabili katika Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Akiwa mkoani Arusha Machi 5, 2023, kiongozi huyo amesema amekutana tena na Rais Samia Ikulu ndogo ya jiji la Arusha na wamekubaliana kujenga haki katika demokrasia na uhuru wa watu. Mwenyekiti huyo amesema amekubaliana na Rais Samia kuendeleza maridhiano na kumtaka kwa upekee mambo hayo hayapaswi kwenda mwendo wa konokono bali yaende kwa kasi. Kasi aliyozungumzia kiongozi huyo ni mabadiliko stahiki katika katiba mpya na sheria mbalimbali ikiwemo mifumo ya uchaguzi ili kuhakikisha yale yaliyofanyika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2019 2020 hayatajirudia kwenye maisha ya Watanzania.